Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Leo ni siku nzuri sana, ni siku ya furaha na ni siku yenye baraka kubwa kwa mkoa wa Pwani, siku ambayo ni kumbukizi au tunakumbuka mazazi ya kuzaliwa au kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili ni jambo jema sana, na walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dhikrak, kwamba Muhammad tumenyanyua utaji wako. Utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umenyanyuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatajwi Mwenyezi Mungu ila atatajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenyanyua utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utaji huo ameunyanyua fi dunya wal akhirah, hapa duniani na kesho akhira. Utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaendelea kuchukua nafasi yake. Leo tukiuangalia ulimwengu, ulimwengu ambao umestaarabika kwa sababu ya ujio wa Mtume Muhammad, ulimwengu ambao umeendelea kwa sababu ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau si Mtume Muhammad, ulimwengu usingeendelea kiasi hiki, ulimwengu usingestaarabika. Mtume ambaye aliyekuja kumkomboa mwanadamu, amemkomboa mwanadamu kutokana na madhila mbalimbali. Kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu alikuwa akiishi katika unyama. Utu na heshima ya mwanadamu vilikuwa havipo. Mwenye nguvu ndiye mwenye haki. Mwanamke alinyimwa haki ya kurithi, bali yeye mwenyewe alifanywa ni sehemu tu ya kurithiwa pia. Bali mwanamke alinyimwa hata haki ya kuishi kwa sababu tu ya jinsia yake. Kabila na kabila zilimwaga damu biauhal asbab, kwa sababu za kijinga damu za watu zilimwagika. Heshima na utu wa mwanadamu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vilikuwa havipo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Waislamu kwamba ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Tukiishi hapo tukitafuta dhalalun mubin, namna watu walivyokuwa wakiishi, walikuwa wakiishi katika sura hii ambayo niliyoitaja. Watu walikuwa wakiishi katika upotevu wa hali ya juu kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo mwanamke, tazama mwanamke alivyokombolewa na Uislamu. Na niziambie zile taasisi ambazo zinafikiri kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke au umemnyima mwanamke baadhi ya haki zake. Hapana. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Waulizeni wenye kujua, waulizeni wasomi, iulizeni tarehe, mwanamke alikuwa na hali gani kabla ya Mtume Muhammad? Mwanamke alikuwa na utu na heshima gani kabla ya Uislamu?
Soma vizuri, utaona mwanamke alifanywa ni matumizi tu ya mwanamume. Watu wabaya walimtumia tu mwanamke kama matumizi tu. Ukirejea hata zile al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ndoa ambazo zilizovunjwa na Uislamu, ziangalie, utaona namna gani mwanamke alikuwa akidhalilishwa. Kulikuwa na ile nikahul maqti mathalan, ni ndoa ya machukizo. Ndoa hii ilikuwa yatazawaju akbaru al-abna zawjata abihi ba'da wafati, yani mtoto mkubwa wa kiume anakwenda kumwoa mama yake baada ya kufa babake. Amekufa mzee, anatafuta mtoto mkubwa ni nani, anakwenda anamrithi mamake. Hiyo ilikuwa ni ndoa, ndio ile ambayo Mwenyezi Mungu alisema kule, wala tankihu ma nakaha, msiwaoe wale ambao waliooa wazee wenu, illa ma qad salaf. Ni mambo ambayo yalipita, yalikuwepo. Hiyo ilikuwa ni ndoa mu'tabar fil mujtami', ilikuwa inazingatiwa katika jamii. Kulikuwa na ndoa nyingine, nikahu rahat, ndoa ya kikundi. Ndoa hii ilikuwa yajtami'una ar-rijalu limra'atin wahida, yani wanaume wanakusanyika kumwendea mwanamke mmoja, wanamwendea kwa pamoja tendo la ndoa. Mwanamke yule akishapata ujauzito, akishajifungua, wale wote aliyokutana nao wanapangwa mstari, alafu mama yule anakwenda anachagua ni nani amkabidhi yule mtoto. Hata kama alifanana na Hasani atampa Bakari, mahama atakavyoona yeye. Na jamii ilikuwa inaishi hivyo kwamba hiyo ni ndoa. Kulikuwa na ndoa ile nyingine, eshighar ala sabili albadal, yani wazee wanabadilishana tu mabinti zao. Mzee Mbonde na mzee Matimbwa wanakaa kwamba wewe mchukue Khadija, mimi nipe Fatima. Wanabadilishana biduni sadaq, bila ya mahari yoyote wala bila ya ridhaa ya mwanamke. Ilizingatiwa kwamba hiyo ni ndoa, na watu walikuwa wakiishi katika sura ya namna hiyo. Mwanamke alidhalilishwa. Kulikuwa na ile ndoa nyingine, nikahu al-istibdha. Nikahu al-istibdha ilikuwa yursilu ar-rajulu imra'atahu ila shakhsin najibin fi nadhrihi liwaqi'aha rajaa najabata alwalad, yani mtu anamchukua mkewe anampeleka kwa mwanamume mwingine ambaye anaona kwamba ana kizazi, yeye hazai, hana kizazi, anampelekea mwanamume mwingine liwaqi'aha, ili akutane naye, rajaa najabata alwalad, kwa kutegemea tu kwamba atapata mtoto. Na kweli akipata mimba anarudi kwa mumewe. Ukhanifi wa hali ya juu, lakini jamii iliridhia. Hizi ni baadhi ya al-ankihatu allati hadamaha al-Islam, ni baadhi ya ndoa ambazo zilivunjwa na Uislamu, zilikuwa zikimdhalilisha mwanamke, zikimkandamiza mwanamke. Wako wapi wanaosema Uislamu umemdhalilisha mwanamke? Wasome historia. Mwanamke alikuwa harithi kabisa katika jamii zilizopita. Uislamu ukaja ukampa mirathi mwanamke. Mwanamke alikuwa akirithiwa yeye mwenyewe kama matumizi tu ya wanaume. Uislamu ukaliondoa hilo. An-nisa'u shaqa'iqu rijal, wanawake ni wenza wa wanaume. Hakuna ubaguzi kwamba mtoto wa kiume na mtoto wa kike wana haki sawa, haki ya kuishi, haki ya kushirikishwa, haki ya kumiliki mali, haki ya kurithi. Lakini kabla ya Uislamu hayo yalikuwa hayakuzingatiwa kabisa. Uislamu unasema mwanamke ni mwenza wa mwanamume. Mwenza maana yake mmoja hakamiliki bila ya mwenzake. Ni sawa na viatu hivi, ni jozi mbili. Uweze ukatembea na kiatu kimoja alafu ukasema wewe ni mtu wa sawa sawa. Lazima uvae viatu viwili. Hakuna mwanamume bila ya mwanamke na hakuna mwanamke bila ya mwanamume. Uislamu ukamkomboa mwanamke.
Ndipo Qur'ani inasema wa in kanu min qablu lafi dhalali mubin. Kabla ya ujio wa Mtume Muhammad watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu, kabila zilimwaga damu, watu waliuana. Kwa nini leo tusitembee kifua mbele, tusishereheke, tusifurahi kwa ajili ya Mtume Muhammad? Al-insanul kamil, mwanadamu aliyekamilika, aliyekuja kumkomboa mwanadamu. Mtume ambaye amekuja kufundisha utu na ustaarabu kwa tabia zake njema. Alijieleza, innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Mtume amekuja kutimiza tabia ambazo manabii waliotangulia kabla yake walifundisha, yeye amekuja kutimiza hizo tabia. Mtume amefundisha tabia njema katika kila mahala, kwenye maisha ya mume na mke, tunaishi vipi na wake zetu, maisha yako wewe na wafanyakazi ndani ya nyumba, unaishi nao Kiislamu, au mtoto wa kazi unamfanya ni kama mtumwa, unamnyanyasa, hata kula naye unaona ni kinyaa, ale chooni huko, ale jikoni huko, hata kuchanganyika naye sitting room hana nafasi ya kukaa. Watoto wetu tunawahurumia namna gani? Heshima kwa watu wazima ikoje? Tunawaheshimu watu wazima? Leo ukiangalia mmomonyoko mkubwa wa maadili ni kwa sababu watu, dunia imemkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na solution ya dunia irejee katika maadili ni kumrejea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu alimpa shahada. Alimpa shahada juu ya tabia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia zilizo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa adha wa adawa, maudhi na uadui mkubwa, lakini tazama, hakulipiza baya kwa baya, alilipiza baya kwa jema. Kila aliyemfanyia jambo baya, Mtume alilipiza kwa wema. Na tazama kwa tabia zake na maadili zake, hata wale waliokuwa maadui zake waliokuwa wakimpinga waliona uzuri wa Uislamu na waliingia katika Uislamu. Leo sisi tuna maneno mengi, lakini maadili ni sifuri. Tuna maneno mengi ya kuzungumzia uzuri wa Uislamu wetu, lakini sisi wenyewe katika maadili ni sifuri. Acha watu wapende Uislamu wako kwa maadili ulionayo. Watu wapende dini yako kwa tabia zako. Sasa leo ukiangalia hawa Panya Road, wakikamatwa Panya Road 50, 42 ni Waislamu. Le. Wakikamatwa Panya Road 10, 8 ni Waislamu. Le, kwa nini? Na hali ya kuwa mtume wenu nyinyi buitha liyutammima makarima al-akhlaq, ametumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Mtume ambaye anatufundisha almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake. Hawadhuru Waislamu wenzake kwa ulimi wake wala mkono wake, bali si kwa Waislamu tu. Akasema almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha za ulimi wake na mkono wake. Huwezi ukamdhuru mtu mwingine kwa sababu unatofautiana naye imani. Umepata wapi habari hii? Mpe amani Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ndio Uislamu ulivyotufundisha. Ni lazima tuishi na watu wote kwa namna ambayo inayofaa. Huo ni utu na heshima ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, al-insania, ubinadamu. Ulimwengu leo unalia, hakuna amani, maadili yamemonyoka, yameharibika.
Warejee kwa Mtume Muhammad, ndiye solution ya matatizo ya ulimwengu wa leo. Anafundisha insania. Siku moja nakumbuka, marrat alayhi biganaza, lilipita jeneza watu wanakwenda kuzika. Faqama laha waqifan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisimamia lile jeneza. Watu wanakwenda kuzika Madina, faqama laha, akalisimamia jeneza. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, hilo ni jeneza la Yahudi, wale wanaokwenda kuzika ni Mayahudi ya Rasulullah, si mwenzetu yule. Yani mtazamo wao kwamba Mtume hastahiki kumsimamia kwa sababu si Muislamu. Tazama insania na mafundisho ya Mtume Muhammad. Aliwaambia sahaba zake, alaisat nafsan, kwani Yahudi si mtu? Sallu ala alhabib. Yahudi si mtu? Alaisat nafsan, si nafsi ile? Heshimu kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile ni makhluk, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiumba. Unasimamia insania, utu wake, ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu hata ukitofautiana nacho. Na hii ndio heshima ambayo Uislamu unatufundisha. Sasa tazama, huyo ni Yahudi ambaye anatajwa kuwa ni adui. Yahudi anatajwa ni adui wa watu wa dini zote takriban, anatajwa kama ni adui. Lakini tazama, Mtume anafundisha utu na insania. Sikwambii Wakristo ndugu zetu Nasara ambao wametajwa ndani ya Qur'ani kwamba wao wako karibu zaidi na Waislamu, wale ambao wako karibu zaidi na Waislamu, Qur'ani imesema alladhina qalu inna nasara, ni wale ambao waliosema sisi ni Wakristo. Qur'ani inasema hawa ndio wako karibu zaidi na Waislamu. Sikwambii unatakiwa uishi nao kwa wema na kwa uzuri kwa namna gani. Ikiwa huyu Yahudi si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, najua tuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhuna inda Yahudi, Mtume amekufa hali ya kuwa lile kofia lake la chuma, vazi lake lile la vitani, alikuwa ameweka rehani kwa Yahudi. Yani Mtume alikwenda kwa Yahudi akakopa bi 30 sa'an min sha'ir, alikopa ngano takriban pishi 30 za tende za ngano, pishi za ngano 30 alikuwa amekopa kwa Yahudi, akaweka kofia lake la chuma kama bond, akaweka kofia lake la chuma pale. Ina maana Mtume alikuwa na muamala, ana muamala mzuri na wasiokuwa Waislamu. Ni insania ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha. Sasa mwanadamu kama huyu iweje tusiwe tunamkumbuka, ambaye ametufundisha utu, ametufundisha ustaarabu wa kuishi sisi wenyewe, wa kuishi sisi na wasiokuwa Waislamu, kuishi kwa amani, kuishi kwa maridhiano, kuishi kwa kustahamiliana. Hadha huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tuna kila sababu kumsherekea, kumuadhimisha na kumtukuza, kwa sababu lau si yeye, ustaarabu tulio nao na utu na heshima tulio nayo tusingekuwa nayo. Ikhwani al-ajilla, kwa hakika nimesema vya kutosha na nimekula muda wa mgeni rasmi. Mgeni rasmi anahitaji naye apate muda wa kusema, lakini nimshukuru sana kaka yangu Sheikh Hamis. Hii hadhira yenyewe ni tamu na inapendeza. Yaani ukifika hapa unatamani useme zaidi ya masaa matatu. Hadhara imependeza, hadhara imependeza na imekamilika. Alafu umenikumbusha mambo ya vijijini kule. Hii membari sijapanda miaka mingi, kumbe bado zinatumika huko Kibaha. Sheikh Ali bin Muhiddin, nakuomba sasa uje upande kwenye membari hii ya asli ambayo Sheikh Mtupa bado anatumia kule Dar es Salaam. Katibu mkuu hawezi kuniruhusu mimi kutumia hii, lakini huku pwani zinaruhusiwa. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti, naomba sasa uje ili uweze kusema lolote ambalo Umetuandalia katika hadhira hii.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, hurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jada Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.